Mwalimu alivyomtoa Bajogo kwenda kucheza eneo la ushambuliaji, kitu gani ambacho alikuchokuelekeza kucheza kama center forward?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Lakini pili nimpongeze pia mwalimu kwa sababu sisi bila mwalimu hatuwezi. Kwa hiyo kafanya kitu kizuri, kafanya sabu nzuri, na nilipoenda kwenye eneo lile nilijua mapungufu ya walinzi. Kwa hiyo tukaweza kutumia vizuri nafasi ambazo zilipatikana.
Unaenjoy kucheza katika nafasi ya ushambuliaji wa pembeni ama kucheza kama mshambuliaji wa kati?
Mimi na enjoy kucheza kama mshambuliaji wa kati kwa sababu ndo nafasi yangu.
Inakuwaje sasa, unajisikiaje kama kocha John Tamba mara nyingi anakutumia kama mshambuliaji wa pembeni?
Inategemea na mfumo wake, mfumo wa mwalimu, inategemea na wapinzani kawasomaje. Kwa mwalimu mwenyewe ana plani zake. Kwa hiyo akiweka plani mimi siwezi kubisha kwa sababu ni mwalimu.
Mwamakula, una uzoefu sana. Nafasi ambayo imepatikana Faraji Kilaza ni kama alikuwa anataka kujitengeneza kufunga. Wewe ulitokea mbali na ukaweza kufunga ile nafasi kutumia bila yeye kujua kama tokea. Kitu gani ambacho kilichokupelekea kutoamini kama Faraji Kilaza anaweza akafunga hiyo nafasi?
Mimi na Faraji Kilaza kwanza ni mastrika ambao tumezoeana toka mazoezini. Nilivyomuona ka control mpira, nilikuja nikamwambia uache ili nije kushoot. Na bahati nzuri aliacha na moja kwa moja nikapiga ikawa goli.
Nafasi mechi iliyopita hamkuwa katika ubora sana, mlipoteza hapa dhidi ya Pamba. Leo mmefanya kazi nzuri sana, timu yenu imeonekana kuwa na mapungufu, wachezaji wengi kuwa na majeraha. Kwa upande wenu kumkosa mshambuliaji mwenzenu kama Edgar Mfumakule inakata vipi katika eneo la ushambuliaji?
Kwanza inapunguza idadi ya wachezaji, pili inakuwa inapunguza muunganiko wa pale watu wa mbele. Mwalimu anakuwa anashindwa aanze na nani, ndio maana inamuia ugumu mpaka anakuja ana change formation kipindi cha pili na kuja kupata matokeo.
Nafasi mmetengeneza nyingi sana, lakini kuingia kwenye 18 ya Copco ilikuwa ni ngumu. Tatizo lilikuwa ni nini?
Kipindi cha kwanza nadhani timu pinzani ilikuwa na ubora upande wa kuzuia, lakini pia sisi wenyewe tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kutumia. Mimi naona ni mchezo kwa sababu Mungu mwenyewe ndo anapanga matokeo.
Asante sana, asante sana Moses Mwamakula, asante sana Faraji Kilaza. Hao ndio mashujaa wa mchezo wa leo baada ya kuweza kufanya comeback kubwa kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania na kuweza kuwafanya waweze kupata nafasi ya kuweza kufunga katika mchezo huu na kuweza kusababishia timu yao kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1.
NBC Championship League 2023-2024.